Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wolper.
Yep.
Ya, tuko hapa na Wolper bwana. Wolper ameweza kuzungumza maneno mazito kwelikweli.
Sawa.
Ambayo bwana yamepata comments za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Okay.
Na Wolper ameweza kuzungumzia kuhusiana na ufahari
Wa watu wengi
wa watu kwa sasa hivi.
Okay.
Yaani mtu ukifanya hiki kitu ndio unaonekana we don.
Sawa.
We ndo star.
Sawa sawa.
We ndo na pesa. We ndo unatikisa jiji.
Okay.
Wewe ndo moto.
Okay.
Wewe ndo balaa.
Una kila kitu.
Una kila kitu.
Sawa. Lakini ukifanya vitu ambavyo ni vya maana kwenye jamii, unaonekana huyu jamaa maisha yake huyu kwa kweli anateseka sana. Maisha yake huyu jamaa ni mateso. Unajua kule kwetu Mbeya. Kwa hiyo maana yake unakuwa una vitu vya msingi katika jamii. Unataka mtu ambaye anafanya vitu vya ajabu ajabu. Na mara nyingi ndio sifa zinaendaga hivyo, yani mambo au jamaa yule, jamaa yule anakunywa yule, sifa za kijinga ndio kwaga zinasambaa sana. Au jamaa yule anakunywa yule ana pesa.
Akiingia
Anasimamisha kwanza, anaita kreti kwanza.
Mademu wote.
Unajua wanamkimbia kumhudumia. Sifa za kijinga. Yule jamaa yule ana pesa yule anagawa sana kwa madada. Hizo ni sifa za kijinga tunasema. Sifa za kijinga, unakuwa sifa kwa mambo ya kijinga kijinga ambayo yana maana sio sana. Yaani hiyo ni sifa za kijinga.
Sasa bwana, tumsikilize hapa Wolper akiwa anazungumza.
Nasikia siku hizi fashion au mtu ukiwa na hela, yani ukiwa ndo unaonekana wewe ndo doni una hela, uende club nini ukapopu sijui unywe pombe, yani muda wote uonekane wewe una pombe tu, uko na Hennessy, uko na Moet, uko na nini, ndo fashion.
Na wanaoenda site?
Ah, sijui wanaenda site haonekani. No money.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, Wolper ameongea ukweli kwamba bwana sasa hivi ukitaka kuonekana wewe mjini umeshika namba yako iko juu, utakuwa uende klabu ukapopu mashampagne, ukanywe na wahuni, ukacheze na wanawake, utoe pesa.
Point. Kama ni dada akafanye mashughuli, yani hivyo kama nilivyofanyaga na dada yetu Irene, kutoa pesa nini kwenye mayachi nini unakula, sema wewe mwanamke ana hela. Lakini yule ambaye anaonekana kwenye site
Alafu anauliza vipi, je, yule wa site haonekani site?
wala haonekani, unaonekana Jamaa, useme ndio hivyo, mara nyingi usema jamaa naye anajibana bana, yani anaenda kujenga nini.
Unaenda site.
Yaani mtu ambaye anaenda yule kwamba mtu anaonekana anakunywa kwamba huyu alishamaliza mchezo. Yaani alishajenga nyumba, alishamaliza nyumba kujenga, ana kila kitu, asibi pesa iliyobaki ni kwenda kufanya matumizi tu, anakunywa, anaenjoy maisha. Hicho ndo unachomsifia kwamba huyu jamaa anakula, anagawa pesa. Jana kaingia tulikuwa kama watu wa 30, akamwambia wote tuchukue bia mbili mbili wote. Akajua maana pesa baada siku zikaisha, akamwambia ongezeni tena tatu tatu. Kwa hiyo hizo ndio ni sifa za kijinga. Kwa hiyo wasema siku hizi ndio fashion ya watu wa mjini. Kuonyeshana, kunywa pombe kama mweti manini, unanunua ma Jack Daniel, ndio nasema kana jamaa na hela. Afika akachukua Keivanti 9 akaweka mezani, mabapa ya makubwa makubwa. Wewe akaongeza tena.
Akachukua ma Hennessy.
Akachukua ma Hennessy manini pale, yani watu kunywa sana.
Bang, bang.
Jakaza kutoa belea hii ya Belizea akaweka pale mezani. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo unakuwa na sifa za hivyo za kijenga. Lakini mtu ambaye anajenga, lakini unataka sifa za nini? Kwa hiyo hapo unachotaka haya dada yetu Wolper usifie labda kwa kwamba anajenga yule ana pesa.
Yaani wanawake Wolper alikuwa anataka waonwe na wenyewe.
Wale ambao wanaenda site.
Watu ambao wanajishughulisha, inawezekana haendi site lakini anajishughulisha na biashara.
Kwamba aonekane ana pesa huyu. Fanya tukio, yani mtu kuhesabiwa na hela hadi ufanye tukio. Ndio maana hata Mondi Hadi Mondi walimpinga kina Mange Kimambi akamwambia sasa Mondi utakosoaje kina wa Forbes kwamba wewe una pesa wakati unamiliki magari ya Mjapani?
Tuzione.
Yaani yale vitu ulivyo navyo unavyomiliki na matukio unayofanya ndio tunaamini kwamba huyu jamaa ana pesa. Sasa matukio unayofanya unamnunulia mamako, unamnunulia ma V8 ambayo ni magari ya Kijapani. Tunataka kununua magari ambayo ni classic. Akasema okay, I got you sister. Akabidi akanunua Masquerade kwanza, akashusha na Rolls Royce. Kwa hiyo vitu kidogo, next time kama ni mwaka huu watatoa orodha ya matajiri, huenda Mondi akasimama akawepo kwa sababu ya kafanya fanya baadhi ya matukio ambayo yanaonekana. Kwa hiyo matukio yako ndio yanakuonyesha kwamba wewe una pesa kiasi gani, wewe upoje, na sio kwenda site kujenga. Najenga majumba, najenga viwanja.
Hatari kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba 2022 sio mwaka wa vijembe na kuambia watu ukweli. WOLPER, ungesema tu Uwoya ni hivi na hivi. Mimi nakupenda WOLPER, ila sipendi watu wenye majungu kama wewe.
Kwa maana yake hicho kijembe anataka kutuambia kinaenda kwa Irene Uwoya.
Nenda.
Kwamba Uwoya unachokifanya ni hiki na sio kizuri. Kwa hiyo anaonekana na hela sana, anaonekana afanye hivi na hivi, lakini wenyewe ndio wanakuwa wanafahamiana wenyewe.
Wenda.
Unajua kama Irene Uwoya biashara yake, labda biashara yake haijulikani, afanye biashara, alafu hapa najua mimi nafanya biashara, huyu mimi namzidi riziki. Ndio inakuwa ile ya Mondi, mimi namzidi riziki. Kuna Nigeria wengi nawazidi riziki mimi. Kwa hiyo naye pia anaona kwamba mimi namzidi hela huyu, lakini sema tu sifa anazipata yeye. Sifa anaonekana kwamba yeye ana pesa sana kuliko sisi madada wote hapa Bongo. Wanamwita paka boss lady, tajiri kama tajiri. Wakina Istote Machawa wanamsifia tajiri, tajiri yangu. Kumbe hana pesa, hela yenyewe ya kawaida.
Sasa kwamba naona mama siku hizi bwana unaongea vizuri Kiswahili, kumbe we ni Mtanzania eh? Maana kipindi kile bado uko binti, you know, zilikuwaga ni nyingi kweli kwenye sentensi moja mia na nusu. You know, you know, you know.
Uzungu mwingi.
Alafu WOLPER lazima kwamba hivi siku moja bwana nikatekagwa niongee Kiingereza kwenye interview moja hivi. Ah, I said niliogopaga hiyo interview, bahati nzuri haikutokaga.
Kwa kama atakiwa aongee Kiingereza.
Ah, aliongea.
Aliongea?
Ile kilikuwa ni cha ajabu kuwahi kutokea Tanzania.
Unatetemeka sana. Past tense unaweka kwenye future tense.
Kwa sasa kwamba na wanaomiliki wa magari mbona wasemi aisee. Kwa sasa kwamba sio fashion aisee. Kwa sasa kwamba ulitaka kutuonesha meno haya tushayaona basi. Huyu hapa mwingine sasa kwamba sasa ndo ule kucha jamani, uchafu tu huo. Huyu hapa mwingine sasa kwamba da, ili ni dongo kwa kweli. Sasa kwamba sasa unamsemaje? Nani akusikilize wewe? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba WOLPER ni pretty bwana. Oh. With no makeup bado unaonekana vizuri.
Sio, unaona hata kuna mafita hapo jamani, au macho yangu yanaona kama yeye.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba utapasua hiyo kucha Maria Kelly. Huyo mwingine sasa kwamba haichekeshi kabisa. Kwa sababu kwamba ukweli unaenda site. Kweli tunaenda site. Tunaoenda site waga tuonekane.
Unaonekana wanaokula bata. Sasa nani aanze kusumbuka na tofali, aanze kujua hapa ana hela wakati kila mtu aga ananunua tofali. Kwamba
Lakini mbona Esma anaonekana ana hela?
yule
Diamond mbona anaonekana ana hela? Kwenye shughuli ya mtu anaonyesha hela.
Yule Mondi sana. Mondi sana anajulikana tu ana hela, anabeba begi, begi limejaa hela, afu ana hela hatoe za Kitanzania, T shilling, anatoa randi, anatoa yen, anatoa dola, anatoa pesa za nchi tofauti tofauti. Sema, jamani ni hatari huyu. Nimetoka Kongo, anakuja na pesa za
Ila lazima kweli hata mademo wanakushobokea. Yaani wewe kwenye harusi ya mtu unatoa milioni 80. Unajua si kitu cha mchezo.
sifa hizo yani.
Karibia milioni 100.
Jamani ni hatari.
Harusi unatoa zawadi milioni 80.
Kama nafikiri Mondi, nafikiri hapo nikopeshe milioni 10 ni wengi sana. Yaani wengi mno. Nikopeshe milioni 6, milioni 5, wengi sana.
Kwenye harusi ya mtu unatoa milioni 10, milioni 80.
Mondi kutana na message za kwamba nisaidie, niko vibaya, mwanangu atakaenda shule, ni nyingi sana. Naomba tunisaidie, nimepoteza shilingi 600,000, nyingi mno.